Hapa tukaenda kuzungumzia maandalizi ya kiuendeshaji na taratibu za mchezo. Baada ya hapo ni wakati sasa wana maafisa habari kuzungumzia mchezo wenyewe, kwa maana ya kuzungumza na mashabiki, kwa maana wao wana nafasi kubwa zaidi kwenye kuutangaza huu mchezo, na nimemweka Hashimu Ibwe hapa katikati. Nimesema ni mdogo anaanza, si ndio Ahmed eh?
Ni kweli.
Bila shaka yote niko sahihi. Kwa hiyo Hashimu, utakuwa wa kwanza kuzungumza na mashabiki wa Azam FC, mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wa ligi kuu ya NBC kwa ujumla. Karibu sana Hashim, karibu uzungumze na halaiki ama wadau wa ligi kuu ya NBC.
Haya, kwa heshima mwenyeji wa mchezo, naomba ruksa.
Karibu. Dereva, conductor,
Karibu sana.
Yeye mwenyewe amefurahi Ahmed kujua nimekuja, lakini nikianza na namna yako ya kuzungumza, nafikiri itapendeza zaidi nikizungumza na mashabiki wa Azam FC na mashabiki wa ligi kuu kwa ujumla, kwa sababu mashabiki wa Simba huwa hawapendi nizungumze. Kuna wengine wana ugonjwa wa kuzimia, kuna wengine wanatetemeka, kuna wengine wanapata baridi. Kwa hiyo nataka niwastiri ili wapate muda wa kuona na mchezo. Unaweza kaongea vitu vizito vizito hapa tukakosa baadhi ya watu. Lakini kwanza tunawashukuru ndugu zetu wanahabari kwa kujitokeza kwa nguvu kutuunga mkono. Hamtuungi mkono sisi na klabu zetu, lakini pia mnaunga mkono bodi ya ligi, shirikisho la mpira wa miguu, na kama haitoshi mmeendelea kutengeneza hamasa kubwa sana kwa mashabiki kwa ujumla ili kuendelea na mapenzi makubwa ambayo wanayapata kwenye mchezo huu wa mpira wa miguu. Kwetu sisi Azam Football Club ni mchezo ambao tumeusubiri kwa muda mrefu. Tumesubiri siku ifike ya kuwa kwamba tunakaa kwenye hatua kama hii, tunapata muda wa kwenda kwenye pre-match meeting. Ukishakamilisha hatua muhimu kama hizo, maana yake unajua huu mchezo upo. Kama hazipo, maana yake ni mpaka wasaa mwingine. Kwa hiyo finally siku imefika. Maandalizi kwetu sisi ni mazuri. Tunao baadhi ya wachezaji ambao tunawakosa kama ambavyo ametangulia kuzungumza mwalimu awali, lakini hawa tuliokuwa nao waliosalia including sajili zetu mpya za kipindi kifupi cha usajili hiki cha mwezi Januari ambacho kilianza Disemba jioni, wote wako kamili, wako tayari na wako kwenye kikosi ambacho tumesafiri nacho. Kwa hiyo naomba nimkumbushe ndugu yangu na nyinyi wanahabari kwamba mchezaji anayevaa jezi namba 6 ambaye mara ya mwisho salamu ngumu ngumu alizipeleka akiwa amevaa jezi namba 6 japo na timu nyingine kwenye uwanja huu huu, naye yupo, haumwi hata kope. Kwa hiyo tuko tayari kwa hiyo mechi. Tunayo sababu ya kushinda kila mchezo ambao tuna uko mbele yetu, na ndio target ambayo tumejiwekea kwamba as a team hatutaki kujua tuko na nani juu kwenye nafasi ya kwanza, ya pili au ya tatu. Sisi tunachokitamani kama timu ni kufanya vizuri kwenye kila mchezo, kushinda kila mchezo. Haijalishi unacheza na uzito wako, uzito wa kati au unyoya. Yoyote ambayo unakutana naye fanya vizuri. Ukifanya vizuri, maana yake unaweza kukusanya alama ambazo zitakuwa zinakuweka nafasi nzuri. So probably kesho ni miongoni mwa michezo ambayo tulikuwa tunaisubiri, na inawezekana ni miongoni mwa michezo ambayo tumeiwekea hizo hesabu, na inshallah tunaomba heri iwe kwa msimu huu. Kwa wale ambao watapendezwa, itakuwa ni sehemu ya mtoko kesho, tuje tuwaongezee nguvu wenzetu uwanjani kwenye mchezo wenyewe. Kwa hayo machache, naomba niseme asante, tusubiri muda wa mechi.
Maswali mawili pekee kwa Hashimu Ibwe. Maswali mawili, sio ya kiufundi, si ya kiufundi tafadhali. Tutaanza hapa alafu tutakuja kwako.
Ukiniuliza technical na kujibu technical.
Ibwe, mara baada ya bodi ya ligi kutangaza mchezo wa Simba na Azam FC utachezwa tarehe fulani, kumekuwa na kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na posta nyingi sana za kuelezea kiporo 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 kiporo. Ni kama mentality inaenda imejengeka kwamba ya kwenda kuchukua pointi tatu.
Kwetu sisi hatuna. Nafikiri tumekumbushana mara mbili kuhusu huu mchezo tangu ulivyotangazwa. Mara ya kwanza ni baada ya kuambiwa kwamba huu mchezo utachezwa tarehe 9, lakini venue TBC, au sio? Baada ya hiyo venue sasa kuwa TBC, Tukapandisha posta nyingine kuhusiana na mechi yenyewe kwamba tukutane Mwanza, twendeni Mwanza, tukafanye hivi Mwanza. Nafikiri ni mimi tu nilikuwa na chokochoko, nilimweka Sopu. Sopu na nani vile? Nilipandisha picha ya Sopu na Dube. Nikaandika sisi ni people, tutakutana. Na alhamdulillah ni saa chache tu zimesalia kabla hiyo. Kwa hiyo hatuna uhakika na hizi alama tatu. Naomba niliclarify hili. Sisi sio watu ambao tunauzungumza na kuushinda au na kufungwa au na kutoa sare mdomoni. Sisi ni watu ambao tutakuambia kwamba timu yetu iko tayari, imejiandaa, iko sawa, na tunasubiri kuona kwa maandalizi yetu tutavuna nini kwenye mchezo. Kama maandalizi tulifanya yakawa ni ya kawaida, tutapoteza hiyo mechi au haitakuwa nzuri. Kama ilikuwa ni mazuri zaidi na tutakuwa na wakati mzuri dhidi ya wapinzani wetu, maana yake tutakwenda kushinda huo mchezo na kazi itakuwa rahisi. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hatuna uhakika wa kushinda huo mchezo. Sisi ni underdog wa hii mechi. Tunao wachezaji wawili raia wa Colombia. Tunaye Jason beki wa kati, tunaye kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kucheza nafasi zote juu kule, anaitwa, nisikilize nikitaja jina lake baadaye usije ukaleta dharau. Yule bwana anaitwa Franklin de Jesus Burgos Navarro. Umeelewa eh?
No.
Kakake anaitwa Yesu na anacheza ulinzi pale. Yule anakaba mpaka mawazo na vivuli. Anashikilia mpaka roho za watu. Kwa hiyo hao wote wapo. Golazo ni namna ya kushangilia goli kikwao, kusema ukweli kwa msaada wa Google. Lakini walichonikosha wao ni kuto kuchagua namba za jezi tangu wamekuja. Wanajua kabisa hawa ni wakulima kwa sababu hakuna alochagua jembe. Na kama haitoshi, wanatamani kumaliza ufalme wa Dube kwenye hii mechi. Yaani Dube anataka kuendelea na ufalme wake, wao wanataka take over na kutangaza miliki mpya. Kwa hiyo mimi mwenyewe golafa ilikuwa inanichanganya, nimegundua leo asubuhi.
Asante sana Bwana Hashim Ibwe, mwakilishi wa afisa habari wa Azam FC. Lakini asanteni sana ndugu waandishi wa habari kwa kufika kwenye mkutano huu. Ni heshima kubwa kwenye mkutano wa kuzungumzia mpira wa miguu unakuwa na waandishi wengi namna hii. Manake ni kwamba tasnia yetu inazidi kuchanja mbuga. Mic nyingi namna hii ungeziona kwenye mkutano wa rais, lakini hivi sasa kwenye mkutano ambaye anazungumza Hashim Ibwe kunakuwa kuna mic nyingi namna hii. Tafsiri yake ni kwamba tasnia yetu inazidi kupanda chati. Kwa hiyo tunawaheshimu na tunawapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Tena waandishi wengi namna hii mkoani, pengine ungetegemea hivi iwe Dar es Salaam tu, lakini hata huku mkoani na mikoa mingine yote ukienda kwenye mikutano ya waandishi wa habari unakutana na mic nyingi namna hii. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuja na tunawapongeza kwa kazi nzuri na kubwa ambayo mnaifanya. Tuko hapa kwa ajili ya jambo kubwa na la kihistoria. Kwa mara ya kwanza Mzizima Derby inachezwa katika jiji la Mwanza katika uwanja wa Kirumba. Ni zawadi kubwa kwa wana Mwanza, lakini ni zawadi kubwa kwa wakazi wa Lake Zone, kwa maana ya mikoa yote ambayo inazungukwa na ziwa Victoria. Na inapokuwa ni zawadi, basi huna budi kuipokea kwa nderemo na vifijo. Tumewaletea burudani ya aina yake sana. Tumewaletea moja kati ya mechi bora sana katika ligi ya Tanzania. Daima inapocheza Simba na Azam inakuwa ni mechi ya kuvutia kweli kweli. Sasa hii mechi ya kuvutia safari hii hamtaiangalia kwenye TV watu wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Hii mechi ya kuvutia safari hii mtaiangalia mubashara katika uwanja wenu wa nyumbani wa CCM Kirumba. Kwa mimi wito wangu mkubwa, na hapa nikizungumza na mashabiki wa timu zote ama mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, wito wangu ni kwamba tunawahitaji, tunawaomba mashabiki wote wa mpira wa miguu wakiongozwa na mashabiki bora wa Simba Sports Club, kesho tarehe 9 tukutane katika uwanja wa Kirumba kwenda kuangalia burudani hii Ya Mzizima Derby. Tunakiri ya kwamba mchezo ni mgumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, na yeye mpinzani wetu ana ubora wake, amefanya maandalizi kwa muda mrefu, lakini kama haitoshi amefanya usajili mzuri, hasa dirisha dogo hili amewaleta walete mzungu wengi. Tafsiri yake ni kwamba tayari wana kikosi kilicho bora, hivyo mechi dhidi ya wao itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Lakini wanakuja kukutana na Simba ambayo tayari imeshaimarika, Simba ambayo ni bora katika maeneo yote, Simba ambayo tunaingia katika mchezo huu tukiwa na option moja tu ya kwenda kutafuta ushindi, na tunahitaji zaidi ushindi kwa sababu Azam ametudhuru msimu uliopita. Miongoni mwa timu ambazo zimechangia Simba kupoteza ubingwa wa michuano yote ni pamoja na Azam FC, kwa maana ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation. Sasa hatuko tayari kuona hilo linatokea tena, na ili tuthibitishe kwamba hatuko tayari kuona hilo linatokea tena, lazima twende tukaifanye kazi yetu ipasavyo. Niwakaribishe wana Simba kwamba tarehe 9 kwa maana ya kesho itakuwa ni siku kubwa, ni siku ya burudani, ni siku ya mnyama kwenda kutimiza azma yake. Simba Sports Club ndio wenyeji wa mchezo huu, na kama ilivyo ada lazima tufanye hamasa kubwa kwa ajili ya kuupa hadhi mchezo wenyewe, lakini kushawishi watu zaidi waje uwanjani. Bwana Hashimu, nakaribishwa sana kwenye ziara ya hamasa ya kispika.
Wapi? Shavuka huko.
Shavuka eh? Vizuri. Nitamwambia bosi wako sasa. Je, wewe huna mamlaka ya kukubali ama kukataa.
Nishavuka huko. Ana mipaka yake na mipaka yangu huko nishatoka.
Yaani wewe ni kama bendera ya taifa kaka. Yaani upepo ulipo.
Fanya hamasa.
Kwa hiyo tunafanya hiyo hamasa kwa ajili ya kuupa hadhi mchezo wetu, lakini vile vile kuuza zaidi mchezo wetu. Au awe Feisal mgeni rasmi.
Ikaa vizuri mtafurahi. Akasema ikikaa hivi. Tunakumbuka mara mwisho. Alikuwa kule. Kilichompoza tu bahati mbaya alikuwa uto wakati ule. Sasa hivi anachezea timu kweli ya mpira.
Mbona kama unataka kusema kitu Zaka?
Ila
Ahmed, karibu ujibu swali. Ahmed, karibu ujibu swali. Hujajibu swali la.
Anaona kama Zaka anahamhamu hivi.
Wewe jibu kwanza swali, kama Zaka atakuwa na swali basi atauliza.
Kama anatafuna bisi.
Mimi ndio mwenyekiti wa hiki kikao.
Mgeni rasmi katika antingisha.
fika.
Tafadhali heshimu mamlaka, Hashimu Ibwe. Karibu sana.
Iwe radhi mwenyekiti.
Nitawatangazia kwenye hamasa mgeni rasmi.
Asante. Swali la pili kwake Ahmed Ally.
Mwandishi wa wapi huyu?
Karibu.
Ahmed bwana, wakati mchezo wenu na Azam unasogezwa mbele na kuwa mchezo wa kiporo, watu huko mtaani walikuwa wanasema mnakimbia, mnakimbia. Sasa tupe salamu kutoka kwa Ayubu Lakred, Babakar Sari na kina Fredi Fungafunga kwamba hatukuwa tunawakimbia Azam, bali tulikuwa tunawavutia upepo. Tupe maneno ya salamu kutoka kwao,
Swali la Simba fulani.
Ni mwanahabari kutoka chombo gani cha habari?
kutoka Udambwi Media.
Kuna maneno
Udambwi Media.
Udambwi. Na nimeiona hapa Udambwi. Kama tulikuwa tunawakimbia Azam, basi bodi ya ligi ndio walikuwa wanatusaidia kuwakimbia Azam, sababu wao ndio walikuwa wana postpone hiyo ratiba, na bodi ya ligi ipo pale kwa ajili ya vilabu vyote. Mechi ile ilikuwa inaahirishwa kwa sababu za msingi sana. Kumbukeni sisi ndio timu ambayo inashiriki mashindano mengi zaidi Tanzania hii. Tulikuwa na African Football League. Kwa hiyo ratiba yetu usitupangie. Kwa hiyo ratiba yetu haiwezi kufanana na timu ambayo ina mashindano mawili tu Tanzania hii. Lakini vile vile sisi tuna group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa ratiba yetu haiwezi kufanana na Azam, na ndio maana unaona sisi tukawa na viporo vingi kuliko timu nyingine, kwa sababu sisi tulikuwa na majukumu mengi zaidi ya kitaifa na kimataifa kuliko Azam FC. Na muda sasa umefika. Kama tulikuwa tunawakimbia, kama tulikuwa tunafanyaje, hatimaye sisi ni people. Tarehe 9 CCM Kirumba tutakwenda kupata majibu.